Ziwafikie watu wako popote walipo ndani ya nchi hii, wanaotutazama sasa hivi, nje ya nchi hii, wanaotusikiliza sasa hivi, katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu inene mema. Gusa kila mtu anayetuangalia sasa, anayefuatilia kipindi hiki kwa njia ya TV hii, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi ya baraka. Haleluya. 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 Ninakwenda kusema na wewe, kichwa cha somo kinasema uongezeke katika baraka na kuzidishwa. Sema amen. Uongezeke katika baraka na kuzidishwa. Tutaangalia kitabu kile cha Mwanzo 26 mstari wa 24. Mwanzo 26 ule mstari wa 24. Mwambie jirani yako uongezeke katika baraka. Paza sauti yako, mwambie uongezeke katika baraka. Ongeza sauti, sema uongezeke katika baraka. Mtabirie jirani yako kushoto na kulia, mwambie uongezeke katika baraka. Piga Yesu makofi. Mwanzo 26 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana akamtokea usiku, baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Narudia, Mwanzo 26 mstari wa 24. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atukuzwe. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu Isaka, mtoto wa mzee Ibrahimu, kuhani wa Mungu. Majira haya Isaka alikutana na upinzani mwingi sana, nyakati zake za kuinuliwa, nyakati zake za kufanikiwa. Jana nikiwa live Baraka F, nilifundisha somo linalozungumza jinsi gani unaweza kuvuka katika hali za kukata tamaa. Na leo Mungu ametupa neema tuweze kushiriki baraka zake kupitia ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ndio maana nimekuja kwako kukuambia kwamba uongezeke katika baraka na kuzidishiwa. Haleluya.